Habari za hapo ulipo mpenzi mtazamaji wa INK Media, hali ni safi kabisa popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, nataka nikung'ate sikio kidogo kwenye habari za michezo hapa Tanzania. Bana, kulikuwa na usajili wa mchezaji wa Mtibwa Abutwalib Mshery kutoka kwenye klabu ya Mtibwa Sugar kuelekea katika klabu ya Yanga hapa nchini Tanzania. Sasa kuna habari zimeanza kufufuka inavyosemekana kwamba uongozi wa Mtibwa Sugar bado hawajapata ile kitu ambacho kinachostahiki kwa kuuzwa kwa mchezaji huyo Abutwalib Mshery. Kwa hiyo tetesi zinavyosemekana kwamba afisa habari wa klabu ya Mtibwa Tobias Kifalu amesema kwamba baada ya kuuzwa mchezaji Abutwalib Mshery kutoka kwenye klabu ya Mtibwa kuelekea katika klabu ya Yanga, lakini mpaka hivi sasa hakuna stahiki yoyote walioweza kuipata klabu ya Mtibwa. Kuna kipindi wenyewe kwenye kurasa ya Mtibwa Sugar, ukurasa wa Instagram, wameposti kwamba tunamshukuru Mungu tumeshamalizana na klabu ya Yanga kwa usajili walioufanya kumsajili Abutwalib Mshery kuelekea katika klabu ya Yanga. Hiyo ni page ya Instagram ya Mtibwa Sugar. Lakini leo imesemekana kwamba Abutwalib Mshery bado hawajafanya makubaliano yoyote ile ya kuuzwa kwa golikipa huyo wa Abutwalib Mshery ambaye alikuwa anakichezea kikosi cha Mtibwa Sugar. Tulifanya makubaliano na Yanga kuhusu usajili wa Abutwalib Mshery tukiamini Yanga ni wastaarabu, lakini cha kushangaza hawajatekeleza mpaka sasa. Tangu Januari mpaka sasa hatujaona kitu chochote ambacho kimetoka kwenye klabu ya Yanga. Mbaya zaidi, mawasiliano yetu na sio mazuri na hawapokei simu. Hatukukataa mambo haya yafike kwenye vyombo vya habari, lakini imebidi tuweze kuyaweka mambo hadharani kwamba uongozi wa klabu ya Yanga hawajatekeleza chochote kulingana na usajili wa mchezaji wa Mtibwa Sugar Abutwalib Mshery. Mbaya zaidi wanasema kwamba hata simu uongozi wa Yanga hawawezi kupokea, hata kama pale wakiweza kupigiwa simu uongozi wa Yanga wanakuwa wagumu kupokea kufanya mawasiliano na uongozi wa Mtibwa Sugar. Lakini hivyo hivyo hata wakitumia ujumbe mfupi kwa upande wa simu wanakuwa wagumu kuto kujibu kile ambacho walichotumiwa kwenye kurasa mbalimbali za Instagram huko. Lakini vile vile nikinukuu kitu ambacho alichokisema afisa habari wa klabu ya Mtibwa Sugar Tobias Kifalu Ligalambwike, amesema kwamba uongozi wa Yanga wamekuwa wagumu sana kuweka wazi haya mambo, na anachoshangazwa afisa habari wa klabu ya Mtibwa anasema kwamba kama wao waliweza kuweka ahadi kuanzia mwezi wa kwanza na mpaka hivi sasa huu ni mwezi wa tatu, bado hawajaweka wazi kwamba fedha ambayo wanayoitaka Mtibwa, lakini mpaka hivi sasa bado uongozi wa Yanga hawajalipa kitu chochote na wala hawajagharamikia kitu chochote kwa uhamisho wa golikipa huyo wa Mtibwa Sugar. Kwani yeye mwenyewe mchezaji wa Mtibwa Sugar Abutwalib Mshery, nini ambacho ameweza kukiposti kwenye kurasa yake ya Instagram? Nilijaribu kufuatilia kidogo kwa upande wa Instagram ya Abutwalib Mshery, anasema kwamba anafurahi kujiunga na klabu ya Yanga kwani ni miongoni mwa klabu ambazo nilizokuwa nazipenda tangu nilivyokuwa mtoto, na leo ndoto yangu imeweza kutimia kujiunga na klabu ya Yanga. Hii ni posti ambayo ameiposti baada ya kusajiliwa kwenye klabu ya Yanga. Si posti ya jana wala juzi, bali ni posti tangu Januari. Aliweza kuposti hiyo kwamba amefurahishwa na usajili kutoka klabu ya Mtibwa kuelekea katika klabu ya Yanga.
Kwa uongozi wa Yanga bado wamekaa kimya kwa hiki ambacho kinacho trend huko mtandaoni. Kwa sisi kazi yetu ni moja tu, kukufikishia habari zote zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazotokea kujiri nje ya mipaka ya Tanzania. Kwani Mtibwa wao wanasema kwamba hawajalipwa chochote, lakini vile vile meneja wa mchezaji huyo Abutwalib Mshery George Job naye pia nakumbuka aliweza kuposti neno kwenye kurasa yake ya Instagram kwamba kama vile kumpa congratulation mchezaji wake ambaye anayemsimamia Abutwalib Mshery kwenda kujiunga na klabu ya Yanga. Kwa hiyo kwa muondoko huu inaonekana hapa kuna sintofahamu kwa uongozi wa Mtibwa Sugar na uongozi wa klabu ya Yanga. Yanga wao wameweza kumsajili Abutwalib Mshery, lakini Mtibwa wanasema kwamba hawajapata stahiki yoyote. Ni jambo la kushangaza kweli kweli. Basi sisi tuishie hapo, endapo ikitokea taarifa nyingine kulingana na hiyo taarifa ya Abutwalib Mshery kujiunga na klabu ya Yanga, basi bila shaka sisi tutakufikishia kwenye simu yako, kama unatumia simu ya smartphone, kama unatumia simu ya Android, kama unatumia tablet, basi kazi yetu ni moja tu, kukufikishia habari popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kubonyeza alama kengele kwa upande wa YouTube ili kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Hii ni Ink Media kwa upande wa YouTube. Vile vile unaweza kutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali. Hii ni Sports Update na hii ni Ink Media. Mi ni mpekuzi.com.